Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo hii nina matangazo mafupi sana mawili. Tangazo la kwanza ni la kuhusu kusilimu. Kutokana na muda na kwa umuhimu wa khutba, nilitaraji leo hii baada ya khutba na matangazo haya mawili tuombe dua ili tukaendelee na mambo mengine, lakini kwa kweli khutba ya leo kwa namna ilivyotuka, hatuwezi kutoka hivi hivi bila kupeana kazi katika akili zetu ili tuweze kuondoka na tafakari ya khutba ya leo. Khutba imezungumzia aya ya Mwenyezi Mungu inayosema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghilabun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqa Allahu al-azim. Aya hii baada ya kuizungumza na kuitafsiri, khatibu wetu amejaribu kupitia maeneo ambayo sisi kama Waislamu na sisi kama wazazi inaweza ikawa ni sehemu ya kuwanusuru ndugu zetu, kunusuru familia zetu na huo moto ambao viwashio vyake ni watu na mawe. Tena moto ambao unasimamiwa na kulindwa na malaika wa majabari, malaika wenye nguvu, malaika walio makini. Sifa yao la yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa amri yoyote anayowapa. Wayafaluna ma yu'marun, huwa kawaida yao ni kutenda kile wanachoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akagusia suala la malezi. Katika malezi ya kuwaandaa vijana, mimi nimeguswa sana na kipengele cha kuhusu maandalizi tunaoandaa watoto wetu wanapokwenda mashuleni na tunapoandaa watoto wetu wanapokuja madrasa. Hili kwa kweli limenigusa kwa sababu huwa naliona ni aibu watoto wa Kiislamu wale ambao unakutana nao siku ya Jumatatu, Jumanne mpaka Ijumaa, wamevaa shati nzuri nyeupe zilizonyooshwa, wamevaa viatu vizuri vilivyopigwa kiu na soksi nzuri. Saa moja wako barabarani wanakwenda mashuleni. Huyo huyo unakutana naye siku ya Jumamosi na Jumapili amekuja peku na yeboyebo zilizochanika, mifuko anabebea vitabu vyake na Qur'ani ikiwemo ndani yake ni mfuko wa rambo, ndio anakuja nao wapi? Madrasa. Sijui jambo hili jamani, ni kweli au uongo? Na ni kweli uongo? Unamwandaa kijana wako kwenda shule, anapea 3, 4, 5 kwa mujibu wa uwezo wa familia za nguo, sare ya shule. Na unapomuuliza madrasa, mbona unakuja peku, inakuwaje? Anasema baba alisema nisivae vile viatu vya shule, vikiisha haninunulii vingine. Watoto wanakuja madrasa peku, wanakuja madrasa na yeboyebo, wanakuja madrasa na nguo ambazo hazijanyooshwa labda miaka 5 6 iliyopita huko. Kama hamwamini nasema kesho Jumamosi njoni madrasa mtaona. Ni aibu. Mfuko unaibeba vitabu vya Kiswahili, jiografia, Kiingereza, sijui maarifa ya jamii, unakuta ni begi zuri, begi zuri na vitabu. Mzazi unashiriki kumwandalia mtoto wako, unamjalabia kwa karatasi nzuri, unamwamsha asubuhi mapema, baba amka uoge uende shule, muda tayari, kwa jina la heshima. Madrasani watoto wanakuja saa 4 kasoro, saa 3, saa 2 na nusu ndio wanakuja madrasa. Wengine wanakuja madrasa Dakika 5 baada ya kuwa wenzao kabla ya wenzao kupewa nini mapumziko ya saa 4 ndio anakuja madrasa. Hili hatuangalii wala hatushughuliki nayo. Lakini nini matokeo yake? Tuamini ndivyo ilivyo, tusiamini ndivyo ilivyo. Kwa sababu ya kudhalilisha kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu, tukafanya kwamba si lolote si chochote, tukaandaa vijana wetu katika mazingira ya kutokuipenda na kuiheshimu Qur'ani, na tukafanya vitabu vya jiografia ndiyo muhimu na bora vya kuheshimiwa. Udhalili huu wa kudhalilisha kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio unatutafuna sisi katika mambo yetu, katika shughuli zetu. Nuru hatuna, haiba hatuna, mafanikio hatuna, magomvi kila siku, magomvi, balaa juu ya balaa, nuksi juu ya nuksi, kwa sababu ya kudhalilisha nini? Qur'an. Na hatuwezi kufaulu. Na kama kuna yoyote kati yetu anajiona kuna jambo la kusababisha onekane anafaulu, basi mafanikio hayo unayaona wewe ni mafanikio mtaani kwenu pale. Ungekuwa ni mtu mwenye heshima na dini na Qur'ani na Mungu na Mtume, ungepanda juu zaidi ya hivyo ulivyo. Lakini tunaudhalilisha Uislamu. Nani wa kuupa heshima Uislamu kama sio sisi? Hii ni balaa. Tunatangaza vita na Mungu. Tunao uwezo wa kupambana na Mungu? Tujiulize, tuna uwezo wa kupambana na Mungu? Baada ya Ramadhani tumewatangazia wazazi, natoa na hili ni muhimu vile vile, kuwaleta vijana wao waje madrasa wasome. Ndani ya mwezi mmoja tulikuwa tuna vijana 200 hapa madrasa waliletwa, lakini mpaka leo hii ninavyozungumza kufika hesabu ya 100 hizo siku za Jumamosi, Jumapili imekuwa mtihani. Tunadhalilisha dini, wazazi hatuna habari na Uislamu. Watoto wetu itakuwaje watapokuwa wanaitwa wazazi wao, itakuwaje? Tunakaribia miaka karibia 10 au 15. Niwaambieni kama hamjui, ndani ya miaka 5 unaweza kukuta kijana aliyomaliza mashafu mwanzo mwisho ni wawili au watatu ndani ya miaka 10 na ngapi? 15. Hakuna watoto wanahitimu mashafu hivi sasa, lakini wanayemaliza vidato ni wengi, wenye diploma ni wengi, wenye degree ni wengi, wenye masters ni wengi. Haya, kuhifadhi Qur'ani hakuna cheti, lakini ni swali lipi utakaloulizwa kaburini kati ya masters na mwongozo wako ilikuwa ni nini kaburini? Utaulizwa kitu gani? Utaulizwa ujibu masters au mwongozo wako ulikuwa ni Qur'ani? Tutasema kweli mwongozo wetu ulikuwa Qur'ani? Tutasema kweli? Ni kweli Qur'ani ni mwongozo wetu? Tumedhalilisha Uislamu, lakini tunatangaza vita na Mwenyezi Mungu. Leo hii mpaka khatibu anakuja anasimama hapa anasema, jamani, tupange safu tusogee mbele. Siku ya Simba na Yanga waliokuja hapa tuliona kuanzia saa 6 watu saa 5 watu wanaelekea wapi? Kambarage. Maduka yalifungwa, shughuli zote zilisimama, jamaa misikitini zilikufa kwa dharura. Kwenda kumwangalia fulani mchezaji mpira wa timu anayoipenda yeye, lakini kuja kuwahi kusikiliza khatibu anahutubu nini siku ya Ijumaa kwa maelekezo ya Mungu na Mtume, hakuna anayejali. Watu wanakuja mpaka hutuba ifanya nini, imekwisha. Inna lillahi, mtihani mkubwa. Vita na Mungu hatuiwezi. Tukitaka tutengamane, tukae sawasawa na tufanikiwe katika maisha yetu, tujiulize kuhusu maandalizi ya baadaye ya vijana wetu na kuhusu Qur'ani hii ambayo kwa sasa haina mvuto wa aina yoyote.
Wala hakuna jitihada, kampeni za aina yoyote. Huwa wanashangaa hapa wazazi wanakuja, yaani umemleta mtoto, mlete, hakuna utaratibu gani? Utaratibu anakuja kusoma bure tu. Ah, sawa bwana, anaondoka. Na kweli wanasoma bure hapa. Msikiti umebeba dhima ya kutoa elimu ya dini bure. Basi hata watoto kuletwa kuja kusoma elimu ya bure hawataki. Tuition ngapi umepeleka watoto wako na umelipa kiasi gani? Na Qur'ani umelipia kiasi gani?